Nchi za Magharibi zilikuwa na mpango wa kumpindua rais wa Urusi Vladimir Putin. Nchi hizo za Magharibi zimekuwa zikigeuza Ukraine kuwa chombo cha kuishinda Urusi kimkakati kwa kutumia mapinduzi, lakini hayo yote yameshindwa. Hata hivyo, wametumia njama hiyo ambayo ilishindwa na ni njama ambazo kimsingi hazikuweza kufanikiwa hata chembe. Hii ni kwa mujibu wa katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Sergei Shoigu. Badala ya kuiacha Ukraine iendelezwe kwa amani kwa miongo kadhaa, haikuibiwa bila aibu tu, bali pia kwa pamoja iligeuzwa kuwa silaha ya ushindi kwa Urusi, ya kuishinda Urusi kimkakati. Njama zao zimeshindwa, alisema katika mkutano wa makatibu wa Baraza la Usalama la CIS mjini Moscow. Shoigu alibainisha kuwa mipango ya nchi za Magharibi ilikuwa kuhakikisha wanampindua rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini pia kuhakikisha utawala wake unaondoka kabisa na kuanzishwa upya kwa utawala katika ardhi ya Urusi. Shoigu alibainisha kuwa nchi ambazo mapinduzi ya rangi yaliungwa mkono na Magharibi yametokea, lakini kupungua kwa viwango vya maisha, uwezo dhaifu wa kiuchumi, kukimbia bila kudhibitiwa kwa mtaji wa rasilimali, na katika hali mbaya zaidi, nchi za Magharibi kama chombo kilichotaka kufanya mapinduzi katika nchi ya Urusi kimeshindwa kutekeleza maslahi yao. Kwa bahati mbaya, hii ndiyo hasa ilitokea Ukraine. Mwaka 1992 zaidi ya watu milioni 50 waliishi huko. Uwezo wao wa kiuchumi ulilinganishwa na ule wa Ufaransa na Italia, Shoigu alisema. Hata hivyo, Shoigu alisema kwamba nchi hizo za Magharibi zilipeleka silaha nyingi na silaha za masafa marefu pamoja na masafa mafupi, lakini pia walikuwa na mipango ya kuharibu miundombinu ya Urusi. Lakini uimara wa rais wa Urusi Vladimir Putin ulisaidia kuokoa jeshi la Urusi pamoja na nchi ya Urusi kutoingia katika mapinduzi ya nchi za Magharibi. Hata hivyo, kwa upande wa rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwamba nchi hizo za Magharibi zimeleta hali ya mapinduzi nchini Ukraine na wameilazimisha Urusi kuanza operesheni maalum ya kijeshi, kwa maana hii ilifikia lengo lake. Rais wa Urusi Vladimir Putin alizungumza katika mkutano wa kikao cha klabu ya kimataifa cha majadiliano huko Valdai. Anasema Magharibi wanahitaji kuisambaratisha Urusi na Ulaya, hasa Urusi na Ujerumani na Ufaransa. Kwa hiyo imeleta hali ya mapinduzi nchini Ukraine na uhasama wa kusini mashariki huko Donbas. Walitulazimisha tu kuchukua hatua za kujibu, na kwa mantiki hii wamefikia lengo lao, alisema. Nina imani hali hiyo inafanyika katika Asia, kwenye peninsula ya Korea. Kwa kweli tunaona kwamba wachache duniani wanataka kuweka nguvu zao kuhifadhi na kuimarisha kambi yake ya kijeshi. Hata hivyo, ndani ya kambi hii inakuwa zaidi na ni wazi zaidi kwamba udikteta unaofanywa na nchi za Magharibi haukuweza kufikiwa malengo yao walioyaweka, hasa mbele ya nchi ya Urusi. Kiongozi huyo wa Urusi Vladimir Putin alisema katika mahojiano hayo. Mtazamaji, na unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii, lakini kubwa wengi walikuwa tu, lakini kubwa ni je, nchi za kimagharibi kama zingeungana na kupambana kweli kweli na Urusi zingeweza kumpindua rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin? Endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Dam Hussein.